Kwa sisi kwa niaba ya wananchi, kwa sababu sisi ni wadau wa sekta ya afya, tunashiriki kwenye kusaidia na kutoa huduma kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo na kusimamia haki ya mwananchi kupata huduma. Kwa hiyo tunapaza sauti kwa niaba ya wananchi na kutoa mapendekezo yafuatayo. Moja, tunashauri kwa kuanzia serikali isitishe matumizi ya kitita kipya na badala yake kitita cha zamani kiendelee kutumika wakati mazungumzo yanaendelea. Tumesikia viongozi wakituambia kwamba vitita vipya viendelee, kitita kipya kiendelee, halafu mazungumzo yaendelee. Sisi tunafikiri hiyo sio njia sahihi ya mazungumzo. Njia sahihi ya mazungumzo, kwa sababu ukisema vitita vipya viendelee na huku mnaendelea kuzungumza, maana mwananchi ataendelea kuteseka. Mwananchi huyo ataenda kufunga kidonda, ataambiwa kufunga kidonda shilingi 10,000, ataambiwa kitita kipya kinakulipia 2,000. Kwa hiyo atalazimika kutopa hapo 8,000, hana, atakosa huduma, wengine watapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tunasema serikali iendelee kutumia kitita kile cha zamani ili mwananchi akienda kupata huduma asizuiwe, alafu mazungumzo yaendelee. Na hiyo ndio busara. Kamati iliyokaa ikafanya review ya kile kitita iketi kwa upya na iundwe tena kwa kushirikisha wadau wote muhimu ambao kamati ya bunge ilipendekeza. Wadau wale walioachwa washirikishwe ili sasa kitita kitakapokuja kiwe kina maoni ya wadau wote muhimu. Kwa wadau tunaowazungumza hapa ni pamoja na wadau wa hospitali za umma, hospitali binafsi, zile binafsi kabisa, zile za mashirika ya dini, zilizoko chini ya CSSC na za BAKWATA, lakini pia wanachama ambao ndio wenye mfuko wao, na wao pia wana haki ya kuwa sehemu ya kamati, wasikilize na watoe maoni yao. Tatu, hakikishe mapitio ya sheria ya NHIF ili vituo binafsi viweze kutambuliwa rasmi na sheria kama watoa huduma wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kama tulivyotangulia kusema, sheria ya NHIF ya sasa inayotumika, sheria namba 8 ya mwaka 1999, haitambui vituo binafsi vya kutolea huduma. Na kamati ya bunge ililiona hilo na ikashauri hiyo sheria ipelekwe bungeni ifanyiwe review. Sasa huo mchakato wa kureview sheria tunashauri uharakishwe. Yes, ikiwezekana bunge lijalo basi hiyo marekebisho yameshafanyika ili kumpunguzia mwananchi mzigo. Haya mambo yakienda kwa haraka, mwananchi anapata unafuu haraka. Nne, serikali ihakikishe fedha zilizokopwa kupitia NHIF kwa matumizi binafsi ya wafanyakazi wa NHIF zinarudishwa. Kwa hiyo tunahitaji hizo fedha bilioni 41.42 zirejeshwe, na zirejeshwe ili ziweze kuwasaidia Watanzania. Watanzania waweze wakakosa huduma wakati kuna watu wamejikopesha fedha zao. Fedha zao sio sawa. Tano, tunataka serikali hakikishe, serikali na vyombo vya dola vihakikishe kwamba watumishi 146 wa NHIF waliotajwa katika ripoti ya CAG kwamba wanahusika na ubadhirifu wa fedha kwa kufanya malipo hewa wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani watumishi wametajwa 146 alafu wamechukuliwa hatua watumishi 17 tu. Alafu tunasema tuko serious kwenye kupambana kumpambania mwananchi. We are not serious. Jambo la sita, serikali ihakikishe inalipa madeni yake. NHIF ina struggle ndugu zangu, ndio ukweli, na ina struggle kwa sababu nyingi. Kuna matumizi mabaya ya fedha, hatukatai, kama hizo alizojikopesha. Kuna matumizi mengine ambayo serikali imechangia. Kwa hiyo serikali ilipe madeni inayodaiwa NHIF ili mfuko uweze kustabilize. Kama tulivyotangulia kusema awali kwamba ziko fedha ambazo NHIF wanalipa kwa huduma ya wazee ya matibabu, lakini serikali ambao wao kimsingi ndio wenye huduma hawajalipa. Kwa hiyo tunaitaka serikali ilipe hizo fedha ili mfuko usiumbe. Saba, tunashauri kwamba serikali kwa kutumia wataalamu wa actuarial science wapitie upya mpango wa awali wa kurudisha baadhi ya taasisi za umma kwenye sekta binafsi ya bima. Kwanza itastimulate uchumi kwa sababu makampuni mengi ya bima ya binafsi mengi yanachechemea kwa sababu watumishi wengi wa serikali wametolewa. Lakini pili, inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine kuipunguzia mzigo NHIF, kwa sababu NHIF kwa sasa ilikofika imeelemewa. Lakini hili ni swala ambalo linahitaji wataalamu wa actuarial science waisaidie serikali ili kuona kama huo uwezekano upo. Kama upo basi ufanyike, kama haupo wataalamu watatuambia. Lakini sisi tunadhani NHIF imejitisha mzigo ambao inahitaji kusaidiwa kupumzishwa. Nane, tunaitaka serikali kwa unyenyekevu kabisa iache kutisha watoa huduma ambao hawajakubaliana na kitita kipya cha NHIF, kwa sababu huo msuguano unaoendelea mwathirika ni mwananchi. Serikali, taarifa tulizonazo, serikali, baadhi ya watumishi wa serikali aidha kwa kutumwa au bila kutumwa na serikali, wanapita katika vituo binafsi ambavyo vimekataa kukubaliana kitita kipya na kutoa vitisho. Na viko vitisho vya namna nyingi wanatoa, hatuwezi kuvitaja vyote, lakini viko vitisho wanatoa kwa vituo vya kutolea huduma. Sasa sisi tunashauri serikali itumie busara, kwa sababu ukimtisha mtoa huduma, mtoa huduma akiamua kukubali kutoa huduma kwa sababu ya vitisho, atakusabotage, lazima atakusabotage, kwa sababu hajafanya kwa mapenzi wala kwa ridhaa yake, ila amefanya kwa hofu. Kwa hiyo lazima atakusabotage, na akikusabotage athari ni kwa mwananchi. Kwa mfano, umemlazimisha mtoa huduma afunge kidonda kwa shilingi 2000, na yeye anajua kabisa kwamba shilingi 2000 haitoshi kufunga kidonda. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba mimi mwananchi wa chini nikienda kwenye hicho kituo kupata huduma, yule mtoa huduma atanipa huduma chini ya kiwango. Kwa hiyo hata nifunga kidonda kwa utaratibu na standard zinazotakiwa. Kwa hiyo atafanya kwa utaratibu ambao anaujua yeye. Sasa hiyo itaathiri, mwisho wa siku mimi ndio nitapata athari. Kwa hiyo serikali iache kutisha, itumie njia ya busara ya mazungumzo, ikae mezani, izungumze na watu wa huduma ili kumwepusha mwananchi asiathirike. 9, tunaitaka NHIF na serikali ielewe kwamba fedha zilizopo kwenye mfuko wa NHIF sio za serikali. Yaani hili ni somo ambalo serikali yenyewe haijui. Yaani serikali inahisi fedha zilizoko NHIF ni zake. Kwa hiyo inaweza kuzipangia. Ndio maana watu wanakopeshana. Watu wanakopeshana, watu wamegeuza NHIF kwa kikoba. Fedha zilizoko kwenye NHIF ni za wanachama. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu ni za wanachama, wanachama wanapaswa kushirikishwa kwenye matumizi yale ambayo hayapo kwa mujibu wa sheria. Sheria inasema fedha zile zitumike kwa ajili ya kutibu afya za wanachama na wategemezi wao. Sheria ndio inasema. Wewe umeamua kukopeshana, kukopesha sijui mfagizi, umekopesha dereva, kukopesha procurement officer, ni jambo zuri, lakini wenye fedha zao wanajua? Au mmeshajisahau mkafikiri fedha ni zenu? Kwa serikali ijue kwamba hizi fedha ni za wanachama, na kwa sababu ni za wanachama, matumizi ambayo hayapo kisheria lazima yapate ridhaa ya wanachama. 10, tunaishauri serikali na tunaitaka serikali ibebe operational cost za NHIF kama sehemu ya kuipunguzia NHIF mzigo, ili fedha za NHIF ambazo zinachangwa na wanachama zibaki kwenye ile jukumu la msingi la kuhudumia wanachama. Kama tulivyotangulia kusema, NHIF ni mfuko ambao mimi nakatwa, wewe unakatwa, watumishi wanakatwa, tunaweka fedha zetu kule. Tulikuwa tuna uwezo kabisa, tusingekuwa na utaratibu tulionao, tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kuamua kwamba sisi tunaojichangisha hapa Dar es Salaam fedha zetu tuziweke mahali fulani, alafu akiugua mtu atatibiwa, fedha zitatoka pale. Wanaojichangisha Mwanza fedha zote zitakaa kwa mtu fulani. Utaratibu ambao ni primitive, kama tusingekuwa na hizi serikali tulizonazo leo. Lakini ikaonekana kwamba ni busara hizi fedha ziwe kwenye mfuko rasmi unaotambulika kisheria na mfuko wa kitaifa. Ndio ikaundwa sasa sheria ya NHIF mwaka 99. Fedha zetu zote zikawekwa pale. Sasa zile fedha zilivyowekwa pale, serikali imewaacha NHIF kama yatima. Kwa maana kwamba serikali imewaacha NHIF wajilipe mishahara kwa kutumia michango yetu, wajilipe posho kwa kutumia michango yetu, wajilipe marupurupu kwa kupitia michango yetu, na viwango vyao vya mishahara ni vikubwa sana. In fact sina hata shida na viwango hivyo, lakini point yangu tu ni kwamba vitoke serikalini.